Ambazo siku hizi wanaziita modern gospel. Yaani kila wakati ni kuambia tu watu pokea magari, pokea makontena, apokea apeleke wapi? Apokee magari. Acha kutapeli watu. Hata tukihubiri mnasema injili za kishamba. Wacha tuwasaidie washamba wenzetu, msiwaibie. Kama injili ya kishamba, basi Mungu ametutuma ili tuwaokoe washamba wenzetu. Mmewaibia vya kutosha. Wewe na unahangaika kwenye vimunu huko mahali eti waniombeni nipate gari. Wapi utakapokuta gari wamelisahau barabarani? Fanya kazi, fanya kazi kwa nguvu, uwe na discipline ya fedha, ndio utanunua magari. Hakuna magari watu wanasahau, wanakotea haya magari yapo kwa ajili ya watakaoombewa. Wapi? Mwambie jirani yako uwe na discipline ya hela, fanya biashara. Amen. Lima, nenda Harungu, nenda wapi, kodisha mashamba, panda kwa mbolea, panda vizuri, weka sawasawa, lima kahawa ili utajirike. Utajiri wa mazingaombwe haupo, wale ni matapeli. Na mimi nasema hadharani, hata wakichukia watanifanya nini? Amen. Amen. Sasa watu wanachoka na injili hizo, wamezisikia, wametapeliwa mpaka wameitika amen. Wanahitaji injili itakayowasaidia watu, injili itakayowatoa kwenye dhambi, injili itakayowafanya waishi maisha ya amani. Wewe unamwombea mtu ni malaya mapema, unamwombea pokea makontena hivi, kama kwa laki mbili mbili zake ananyang'anya wake za watu akiwa milionea. Hebu niambie, kama kwa mtaji alio nao wakunga na sorotepu anatanganya vitoto vya shule, anaharibu watoto wa watu, hivi huyu akiwa tayari milionea akapokea makontena toka China akatajirika, hivi nyumbani ataishi huyo? Amen. Pokea watoto, mtu hajaolewa sana, apokea, utawapataje? Nani alikwambia mimba inakuja kwa kula ugali? Watu wanahitaji injili, wanahitaji injili isiyogoshiwa, injili ambayo ikitua kwenye maisha ya watu inawanyosha. Hatutaki mbwembwe, tunataka injili ili wabadilishe maisha ya watu. Na injili, mimi sijisifii, Mbeya wako wahubiri ambao hawakopeshi, wako wahubiri ambao hawapindishi, wako vizuri. Bahati mbaya hawakujulikana. Hasa kimekuja chombo cha kuwaweka duniani, kimekuja chombo cha kuwainua, kimekuja chombo cha kufanya watu wajue ya kwamba kama unataka gospel basi yako majembe yako Mbeya, haleluya. Yako majembe yako Songwe, haleluya. Yako majembe yako Tanzania, haleluya. Yako majembe yako Arusha, Mbulu, yako majembe yako Mwanza, watu wajue. Na wa mikoa mwingine kama hamna YouTube, leteni mahubiri huku. Rift inaruhusiwa. Sisi kule duniani wakiuliza tunataka mhubiri huyu, hatutasema Wamburu. Tutawapa namba zao wawasiliane na wewe. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie unabadilika sura nini, umetapeliwa nini? Wako watu wana mambo ya ajabu. Siku moja nilihubiri waziwazi, nikapigiwa simu nyingi za vitisho, unatuharibia soko, unawazindua watu akili zao, sijui unafanya nini. Nikasema ndiyo kazi yangu Mungu aliyoniita kwa kusudi hili. Mwana wa Mungu ameniweka kwenye huduma ili kuziharibu kazi za shetani. Na sio kwamba napinga miujiza, mimi mwenyewe naomba, na hapa tutaomba. Hatupingi, lakini tunawafundisha watu wajue miujiza haina formula. Wakanawe wengine hawakwenda, kuna wengine kila mmoja na muujiza wake. Hai, sasa mtu anampa mtu Akishapona basi ndio kila mmoja msururu, ndugu nakata kiu. Muujiza wa uponyaji ulikuwa wa yule yule aliyeambiwa anywe maji tumbo lipone, na wewe unapeleka hapo, kata kiu, tatizo liko pale pale. Tafuta muujiza wako, usikalili. Ndio maana siku hizi tumepoteza na waombaji. Watu hawataki kuomba, wanataka vitu vya mkato mkato. Anasema siku hizi na maji ya upako, kwa hiyo hamna haja ya kuomba. Akitaka kwenda kulala, anajipulizia anaenda kulala. Kama shetani ni shemeji yako, kalale. Anaanza safari, hawezi kuomba, ananamia vimaji. Kuna watu wanasafiri mpaka na picha za wahubiri. Unajua kuna watu wana picha za kina Mgogo nyingi, wakati Mgogo mwenyewe anakomaa, anaomba na kufunga. Anaomba na kufunga ili avuke. Amen. Haleluya. Leta maiki nyingine, kitaeleweka tu. Kitaeleweka. Wewe washa nyingine kusema, leta hapa. Yes. Jesus. Amen. Amen. Hawa ni wale wale kwa sababu majina. Haleluya, haleluya. Injili itahubiriwa tu.
Injili itahubiriwa tu.
Itahubiriwa tu.
Hallelujah.
Mambo lazima yanyoke. Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Kimbia we mwepesi hivyo na wewe. Amen, amen. Haya bwana. Wameleta nafuu kidogo. Piga makofi mengi na vigeregere. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nasema siku hizi tumepoteza mpaka waombaji. Watu wanataka vitu vya mkato mkato, hawataki kuomba. Anasema mimi nitakuwa natembea na picha ya mhubiri. Hasa Mgogo mwenyewe anaomba na kufunga, Kiombo mwenyewe anaomba na kufunga, Ezekiel mwenyewe anaomba na kufunga ili avuke. Wewe unatembea na picha yake. Unajua kuna vitu unafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Yaani unakuwa mshamba wa kushangaza. Acha uvivu, omba. Kaa kwenye maombi ili Mungu atembee na uwepo wake katikati yako. Siku zote nawaambia hivi vitu tunavyowapa. Yako mwambie acha uvivu wewe. Fanya maombi ya kweli. Tafuta Mungu kwenye maisha yako. Turudi kwenye mistari ya Biblia. Akilipi. Tulisoma ile mistari Mambo ya Nyakati. Hii nilikuwa nazungumza na wainjilisti wenzangu. Wakati wa kupanda ndege umeshafika. Haleluya. Na nyewe wainjilisti mnaoanza huko chini, endeleeni kupiga jaramba, nafasi zetu mtachukua tu. Maana sisi tukienda huko tunakaa mwezi China, Japani, Tokyo, Marekani, wapi. Kwa mikutano mingine mtaanza nyie, alafu mtabadili baadaye huko Ulaya. Haleluya. Watu wengine wanawaambia wanafikiri natania. Sitanii. Yaani nafasi zimeanza. Pasaka nilikuwa Uingereza, si unajua eh? Nilikuwa Uingereza. Mwambie jirani yako alikuwa Uingereza. Na Marekani nako ameenda. Na Sauzi nako ameenda. Na Zambia nako tumeenda. Na wiki ijayo naenda Kenya. Sasa wewe twanga injili iliyo sahihi, Mungu ataitumia. Amen. Hubiri bila unafiki. Hubiri bila kuangalia sura za watu. Maana hawa viumbe aliyewaumba ndiye anayetaka useme nao. Anawajua jinsi walivyo. Hasa Mambo ya Nyakati tulisoma ile mistari, wale ambao wakuwepo. Anasema ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, naye amepata nguvu, aliacha torati ya Bwana na Israeli wote pamoja naye. Ikawa katika mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu, kwa kuwa walikuwa wamemwasi Bwana, mwenye magari 1200 na wapanda farasi 60,000 na watu wasiohesabika waliotoka Misri pamoja nao.
Warubi na Wasukii na Wakushi. Ukishuka ule mstari ule wa 7, anasema naye Bwana alipoona ya kwamba amejinyenyekeza, neno la Bwana likamjia Shemaya, huyu alikuwa nabii, kusema wamejinyenyekeza, sitawaharibu, lakini nitawapa wokovu punde, wala ghadhabu yangu haitaangukia juu ya Yerusalemu kwa mkono wa Shishaki. Walakini watamtumikia ili wapate kujua utumwa wangu na huo utumwa wa falme za nchi. Pale chini unaweza ukaendelea kusoma kwa kuwa unajua kusoma na kuandika.